Flora Mwano pamoja na Gabriel Zakaria katika habari za uchumi na biashara tulizoandalia watazamaji wetu leo hii. Tunaanza na chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima cha TCCIA, jinsi ilivyofanya utafiti kuhusiana na tozo za uzimaji moto mara tu inapotokea na maafa yake. Chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima TCCIA mkoa wa Kilimanjaro imefanya uhakiki wa utafiti juu ya changamoto za utekelezaji wa sheria ya zimamoto na uokoaji ya mwaka 2007 ili kuanzisha majadiliano na serikali kuhusu gharama kubwa wanazolipa wafanyabiashara kila mwaka. Mwenyekiti wa TCCIA mkoa huo Boniface Mariki amesema kodi za zimamoto hazilipwi kwa wakati mmoja, hivyo katika utafiti huo watatengeneza rasimu ya mazingira ya kujadiliana na serikali kuhusu kupunguza kodi za taasisi za moto ili kupunguza rushwa. Naye rais wa TCCIA Taifa Mhandisi Peter Chisawillo amesema sheria hiyo imekuwa ikilalamikiwa na wafanyabiashara hasa kutokana na uwezo mdogo wa taasisi za zimamoto na gharama kubwa iliyoongezwa kutoka shilingi 500,000 hadi shilingi milioni 10 kwa mwaka.
Na ni rasimu ya mwisho. Sasa hivi baada ya mkutano huu mtafiti wetu ataandaa rasimu ya mwisho ambayo tutaitumia kwenye kujadili na serikali sasa kwamba ni kipengele kipi tutakiona kwamba kinafaa kiondolewe au kibadilishwe ili kuweka mazingira vyema. Nia sio kufuta sheria hata siku moja. Nia ni kuweka mazingira safi, yani ambayo ni win-win situation ambayo yata pande zote zitafaidi.
Sasa kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tuna streamline vipi hizi, tunazipunguzaje ili idadi ya hizi taasisi za usimamizi ipungue. Halafu pili, na zile kodi zake mpaka zinakuwa kero sasa kwa wafanyabiashara.
Benki ya Covenant imepata tuzo za kimataifa kutokana na ubunifu na utoaji wa huduma zinazowawezesha na kuwainua kiuchumi wajasiriamali wadogo. Tuzo hizo zilizotolewa na Mfalme Khalifa bin Zayed Al Nahyan wa Falme za Kiarabu ni tuzo ya benki ya mfano katika uwezeshaji wa wanawake kiuchumi na tuzo za benki ya mwaka kwa kuwainua wajasiriamali wadogo kiuchumi. Mwenyekiti wa bodi ya benki hiyo Balozi Sijaona amesema mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo ya Covenant Sabetha Mwambenja pia amepata tuzo tatu, ikiwa tuzo ya kiongozi mwanamke mwenye mafanikio barani Afrika.
Sasa hizi awards ambazo tumezipata zipo za aina mbili. Kuna award tumepata kama Covenant Bank, lakini kuna award zilizotolewa specifically kwa mtendaji mkuu Bibi Sabetha Mwambenja. Mataifa na mashirika, sio mataifa, mashirika hayo yametambua mchango wa mama huyu.
Sisi tumeona ni mafanikio sana tena. Kwa hiyo tukaona tuchukue hii fursa kwanza tuwapongeze wateja wetu na washirika wetu, kwa sababu wao ndio waliotupeleka huko mpaka tumeonekana. Unajua, wateja ndio wanaokufanya uonekane, au huduma ndio inayokufanya uonekane.